Assalamu alaikum, karibuni Munira Coastal Food and Inspiration. Leo tupikeni wali wa nazi, wali mzuri sana mashallah, na unashambuka kama unavyouona. Usisahau kusubscribe na kulike hii video. So mwanzo kabisa tutaanza kuroweka mchele for at least 15 minutes. Kisha tutabandika maji kwenye jiko tuyaongezee na chumvi. Maji yakishapata moto au kuchemka, tutautia ule mchele tulioroweka. Kisha tutatumbukizia na iliki. Huku mchele unachemka, tutatayarisha nazi. Kwa leo nitatumia nazi ya packed, nitatumia vipakti vinne. Kipakti kimoja ni 60 ml. Kwa hivyo hiyo yote itakuwa ni 240 ml. So tutaitayarisha ni kuilainisha kwa sababu saa zingine nazi hii inatokea na madonge madonge. So mchele ukishaiva, utauangalia, utauona kwa juu ni kama umeiva, lakini ukiufinya bado ni mgumu kwa ndani. So tunataka uwe hivyo, maanake hautaki mchele wako uive laini kabisa, kwa sababu ukija kutia nazi mchele utatota na hautotoka mmoja mmoja. So baada ya kudrain mchele, utautilia na ile nazi yetu. Kisha mimi hupenda harufu ya iliki jitokeze, kwa hivyo nitatia iliki ya unga, alafu nitanyunyizia na mafuta ya uto ama vegetable oil kidogo tu. Lakini kama unatumia nazi ile original, si lazima utie mafuta, kwa sababu nazi ile huwa ina mafuta mingi, si kama nazi hizi za boksi. So tutauchanganya mchele vizuri, alafu tutaupunguzia moto kabisa, yani moto uwe mdogo mdogo, kisha tuufinike, na unaweza ukaekelea na kitu kizito juu ya ufiniko wako. So after like 10 to 15 minutes wali wetu utakuwa umekauka hapo. Naona mashallah umetokea vizuri, umetokea mmoja mmoja mashallah. Na leo mimi wali wangu nitaula na borohoa la nazi pamoja na samaki wa kukaanga. Karibuni tena Munira Coastal Food, mapishi mengine siku nyingine. Kwaherini.